Mpira masuala haya hutokea, mchezaji kuchelewa kupata ITC. Kwa hiyo itakapokuwa tayari atakuja, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kupatikana wakati wote. Kitu muhimu ni kuendelea kushughulikia, na tunaendelea kuwasiliana na watu wa Federation ya Congo kuhakikisha kwamba ITC inatolewa. Hilo ndio jambo pekee naweza kusema. Usajili wa ndani unapokamilika ndipo unaruhusiwa kuomba ITC. Huwezi kuanza kushughulikia ITC kabla hujakamilisha usajili wa ndani. Usajili wa ndani wa mchezaji umekamilika, tukaomba ITC, ITC imechelewa kufika. Hilo sio swala la kusema kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kifahamiki, ni kitu ambacho kipo kwenye mpira. Taratibu za nchi na nchi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nikasema tunaendelea kulifuatilia, itakapokuwa limekamilika basi mchezaji atapata nafasi ya kucheza, lakini kwa sasa hawezi kucheza kwa sababu hakuna ITC. Ni vyema tukaliishia hapo kwa sababu hakuna namna nyingine ya kulibadilisha. Mchezaji hajapata ITC hawezi kucheza kwa sasa hivi. Kila nchi ina taratibu zake na taratibu za kimataifa zinajulikana. Unapokwenda kwenye nchi nyingine uweze kupata kibali cha kuweza kuishi na kufanya kazi. Vibali vyake alivyokuwa anatumia mwanzo, muda wake ulikwisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linafahamika na sisi tunashughulikia kuvirejeshea upya kwa maana ya kurenew ili mwalimu aendelee na majukumu yake. Ziko gharama ambazo zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha hayo mambo. Klabu imeshachukua hatua na nadhani muda wote kuanzia sasa vitapatikana. Basi. Hakuna timu ambayo inakuja uwanjani kwa ajili ya kushindwa. Hii ni ligi, kila timu inapambana. Kwa unapocheza unapata matokeo, unakuwa unajiandaa kwa ajili ya mchezo mwingine. Siku zote ligi iko hivyo. Kuna wakati inabidi ushindwe ili ushinde, kuna wakati unashinda ili ushindwe. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Hakuna timu ambayo inashinda kila siku wala hakuna timu ambayo inashindwa kila siku. Jana tumepata ushindi, basi ni jambo jema kwa maana kwamba tunajiandaa kwa ajili ya mchezo mwingine. Unapocheza na kushinda inakupa moyo pia kuelekea mchezo mwingine, kwa sababu hii ni ligi, ligi inahitaji kupambana. Kwa hiyo ni jambo jema kuona kwamba timu imecheza ikapata matokeo. Ruvu Shooting ni timu nzuri, huwezi kubeza, iko kwenye ligi misimu mingi, wanajua kucheza, wanajua kupambana. Kwa hiyo dakika 90 ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unachokipata ndani ya dakika 90 ndio maana halisi ya mpira. Wala hakuna kanuni ambayo inataka wewe ushinde goli nyingi au usishinde magoli mengi. Huu ni mpira wa miguu, lazima uheshimiwe. Matokeo unayoyapata unakubaliana nayo. Hakuna kanuni ambayo inasema kwamba wewe ukienda kucheza basi lazima ushinde magoli 200 au 300. Mpira wa miguu uheshimiwe. Matokeo yote yanayokubalika kwenye mpira wa miguu ya ushindi ni kuanzia goli moja. So kama ukipata zaidi hiyo ni ziada, lakini pointi moja, goli moja linaweza likakupa pointi 3 kama ambavyo magoli 200 yanaweza kukupa pointi 3. But all in all, mpira wa miguu lazima uheshimiwe kwamba matokeo yanayopatikana ndani ya dakika 90 ndio hayo. Hakuna namna ya kuyabadilisha.